Hujambo mtazamaji na karibu kwenye taarifa za sasa. Wakenya wameweza kukabiliwa na maumivu zaidi leo hii huku bei ya bidhaa ikiongezeka tena. Hatua ya mamlaka ya mapato ya Kenya, yaani Kenya Revenue Authority, ya kukusanya shilingi bilioni 3.7 katika mapato ya ziada kutokana na kodi iliyorekebishwa na mfumuko wa bei imekumba kaya kutokana na bei ya juu ya bidhaa. Wateja wanatazama maji ya chupa ya bei ghali zaidi, vinywaji baridi, sigara, pombe, mafuta ya gari, huku mtoza ushuru akitekeleza marekebisho ya ushuru wa bidhaa. Sheria ya ushuru wa bidhaa mwaka wa 2015 inapendekeza marekebisho ya ushuru wa bidhaa kila mwaka kwa kuzingatia gharama ya maisha. Hata hivyo, katika kile ambacho kingewapa Wakenya afueni, mtoza ushuru alitangaza kuwa mafuta yataondolewa kwenye orodha ya bidhaa zinazotozwa ushuru zitakazoathiriwa. Kamishna Jenerali Githii Mburu alisema KRA haitatekeleza marekebisho ya asilimia 6.3 ya mfumuko wa bei kwenye ushuru wa bidhaa za petroli. Mburu alifichua kuwa notisi ya kuondoka tayari ilikuwa imetumwa kwa ajili ya kuchapishwa ili kufanya hivyo, akieleza kuwa ongezeko zaidi la gharama ya mafuta lingekuwa na athari mbaya kwa bidhaa nyingine. Nikiyarejelea maneno yake, Commissioner General Mburu alisema hivi: "The only other category we are going to leave out are petroleum products because of the current high cost of fuel. We want to support Kenyans to ensure that that price does not go higher." Hata hivyo, Mburu alibainisha kuwa gharama zilizoongezwa kwa bidhaa nyingine zote zilianza kutekelezwa tarehe 1 Oktoba kama ilivyotangazwa katika notisi ya awali iliyochapishwa na mtoaji ushuru. Bidhaa zingine zinazolengwa ni pamoja na huduma za data za simu na mtandao, ada zinazotozwa kwa hudumu za kuhamisha pesa na ada zingine zinazotozwa na taasisi za fedha. Uchunguzi wa papo hapo katika sekta mbalimbali unaonyesha kuwa hata bidhaa ambazo hazivutii ushuru wa bidhaa sasa zinarekodi ongezeko la bei, huku Wakenya wakizoea shinikizo la mfumuko wa bei. Biashara kama vile vinyozi, biashara za saluni sasa zinapunguza huduma au kuongeza gharama kulingana na utendaji wa uchumi. Makampuni ya bidhaa za watumiaji, hata hivyo, yanapigana dhidi ya marekebisho ya mfumuko wa bei kwenye ushuru wa bidhaa. Chama cha wazalishaji cha Kenya, ambao pia wamepinga marekebisho hayo, wamesema kuwa kwa miaka mingi marekebisho ya kila mwaka ya mfumuko wa bei hayajazaa mapato ya kodi. Wakenya tayari wanakabiliwa na ongezeko kubwa la gharama ya maisha iliyorekodiwa katika zaidi ya miaka 5, huku mzozo huo ukiathiri sekta ya nishati, chakula, makazi na uchukuzi kwa kiasi kikubwa, huku kukiwa na kuzorota kwa shilingi. Naam, basi mpenzi mtazamaji, ni hayo tu katika taarifa hizi. Bonyeza like kwenye video hii kisha tuungane kwenye taarifa ijayo. Mpenzi mtazamaji, hii ni Simulizi Media, karibu.